Yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ushiriki wa wanawake katika biashara, lakini kwa kuhakikisha kwamba biashara hizo zinakuwa sustainable, lakini tuna create wealth. Na kwa kutumia maneno ya founder wetu ambayo tunapenda sana kuyatumia, kazi yetu kubwa kabisa ni ku multiply faces na ku amplify voices. Kwa hiyo tunaleta pamoja wajasiriamali, tunahakikisha kwamba sauti zao zinasikika, lakini tunahakikisha pia zaidi wanapata access to finance, to markets and a bigger business community ambayo inasaidia biashara zao kukua zaidi. Na kwa Tanzania Women Creating Wealth tumekuwa toka mwaka 2016, kwa hiyo sio mara ya kwanza kuna graduation. Hii ni graduation ya mpango tuliokuwa tunafanya unaitwa AFAWA with the AfDB Bank kama nilivyosema mwanzo, lakini tuna mwingine ambao unaendelea sasa ambao tunauita intergeneration, kwa sababu nia yetu kubwa ni kuleta wanawake wa vizazi vyote, wale wadogo ambao wanaanza na wale ambao wameshafanikiwa, huku tukiendelea kukuza biashara zao kwa pamoja. Na tunaendelea, mwishoni mwa mwezi huu tutatoa tena call for application ili wengine waweze kujiunga na mpango huu.
Kwanza kama ambavyo nafahamu wanawake ni nusu, zaidi kidogo ya nusu ya Watanzania au ya hata bara la Afrika, na wana mchango mkubwa sana hasa kwenye eneo la biashara, kwa sababu kwanza wana uthubutu wa kufanya biashara, wana mawazo, yani ni wabunifu, wana ubunifu wa kufanya biashara ambazo hata wakina baba wengi sio rahisi kuzifanya. Ukiangalia biashara ambazo zinahusiana na chakula, ukiangalia biashara ambazo zinahusiana na kutengeneza bidhaa za kilimo na kuzifanya kuwa bidhaa za chakula. Yaani biashara unazungumzia kama asali, unazungumzia kama vitu kama pilipili, unazungumzia vitu kama viungo, ni wanafanya wana ubunifu mkubwa. Ukizungumzia biashara za kama nguo, ubunifu wa nguo, nguo za batiki, nguo za vitenge. Unaona? Kwa hiyo wana mchango mkubwa na hasa katika sekta isiyo rasmi. Na ndio kitu ambacho leo katika mafunzo haya nilikuwa nawaambia kwamba kupitia sekta isiyo rasmi wanawake wana mchango mkubwa katika kuendeleza uchumi wetu. Lakini pia nilivyowaambia leo ni kwamba kupitia mchango wao, kwanza wasiweke mipaka katika mawazo yao kwamba ni lazima wafanye kazi Tanzania peke yake. Hapana, Tanzania ina nafasi nzuri ya kijiografia. Kwa hiyo bidhaa ambazo zinatengenezwa zinahitajika katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, lakini kupitia soko huru la biashara Afrika ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi anaonekana kama ameombwa kuwa kinara wa kuhamasisha wanawake kufanya biashara katika soko huru katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni fursa kwa mwanamke wa Kitanzania kuangalia tu bara zima, kuangalia pia bara zima la Afrika na kuweza kufanya biashara katika ukubwa zaidi.
Nipo leo ni mmoja kati ya graduate wa hii program ya Women Creating Wealth Program, ambapo ni program kusaidia wajasiriamali. Kama mnavyojua, wajasiriamali tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza. Kwa hiyo tulianza kwanza na training kwa muda wa miezi 10, pia tukaendelea na coaching na mentorship, na leo ndio ilikuwa siku yetu ya kugraduate. Tumejifunza vitu vingi kama nilivyosema, especially kwenye mambo ya governance na leadership. Ni mambo ya maeneo ambayo biashara nyingi yanakuwa yana struggle. Unakuta yani biashara wewe kila kitu wewe ndo wewe, hauna team, hauna systems na structures. Kwa hiyo haya mambo tumejifunza kwamba hata ukiondoka hapa leo biashara inaweza kusurvive without you. Pia hata vitu vingine ambavyo tulijifunza ni access to finance. Biashara nyingi zina struggle jinsi ya kupata mitaji, kujiendeleza.
Tanzania today is to celebrate about 34 women-owned businesses in Tanzania that have benefited from the training that's provided through our AFAWA program and through the Graça Machel Trust. So we hope that through our support of these women-owned, women-managed businesses in Tanzania, these businesses, small, micro and medium enterprises, will meet the requirements to access loans, grants through banks across Tanzania and across Africa to enable them to grow their businesses. What we try to do through the AFAWA platform is to de-risk women-owned businesses, to help them with their collateralization, insurance, security, so they can grow their businesses.